Kwa hivyo tunazungumzia athari ya rushwa ya ngono maeneo ya kazi, vyuoni na mashuleni. Nini kifanyike ili kujenga kizazi chenye usawa au kuondoa hali hiyo ambayo wakati mwingine inaleta aibu kwa namna moja au nyingine? Ninaye Clemence Mombeki, yeye ni mkurugenzi wa Door of Hope Tanzania. Atatufahamisha kama ni utafiti amefanya ama ni nini alichokifanya kikamsukuma kuja na kuzungumzia jambo hili. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana kabisa.
Kwema bwana.
Kwema kabisa.
Hali sio nzuri.
Hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Kama ambavyo unaona sio nzuri, ni kweli sio nzuri.
Hali sio nzuri.
Ndio.
Inabidi tuanzie hapo.
Tuanzie.
Lakini huu ni utafiti ambao umefanya athari ya rushwa ngono maeneo ya kazi, vyuoni na shule. Vyuoni nimesikia sana.
Vyuoni umesikia sana, shuleni umesikia pengine, maeneo ya kazi nadhani utakuwa umesikia zaidi.
Vyuoni nimesikia sana. Hata nimesikia sana. Huu ni utafiti umefanya?
Sasa Ni utafiti ambao kimsingi tunaangazia zaidi namna ambavyo wananchi wanalizungumzia jambo hili au ukubwa wake. Wapo watu wamefanya utafiti tayari, kwa mfano kama TAKUKURU tayari wameshafanya utafiti na baadhi ya mashirika ambayo yako hapa hapa nchini, na sisi tukaangalia ile utafiti wao umebaini changamoto zaidi iko wapi zaidi, na kama unavyosema ni changamoto kwa sababu jambo hili lipo, na ukimsikia mtu akipata taarifa hii kwa mara ya kwanza anajua kabisa tatizo ya rushwa ngono lipo hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Sasa uwepo wake ni kwamba pengine limekuwa halizungumzwi, halipewi nafasi, halipewi mjadala wa kulizungumza.
Sawa sawa.
Lakini inawezekana hata waliokuwa wanaathirika siku zote au wahanga wa jambo hili wamekuwa hawana pa kukimbilia, hawatoi taarifa au wanakosa uelewa kwa namna moja ama nyingine, lakini ni jambo ambalo limekuwa likiwarudisha nyuma kwa kiwango kikubwa wanawake, wasichana kwenye nafasi mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali.
Mbali mbali.
Tunapozungumza sehemu za kazi, tunapozungumza sehemu vyuoni, shuleni, ni jambo ambalo lilikuwa linawanyima haki wanayostahili wanawake. Tunasema rushwa ya ngono inabadilisha haki kuwa fadhila.
Wewe hasa Bwana Clemence, nini hasa kilichokusukuma ukafanya utafiti huu?
Ndio.
Au
Engagement hizi au intervention tunazozifanya, kinachotusukuma ni kwamba unajua sisi ni watetezi wa haki za binadamu na ni watetezi wa haki za wanawake.
Sawa.
Sasa tunapopambana na utetezi wa haki za wanawake na kuangalia fursa sawa za wanaume na wanawake, na siku zote tunasema 50 kwa 50, bado kuna viashiria au tabia, matendo fulani fulani hivi ambayo yanawarudisha nyuma wanawake kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kwa 50. Ndio. Ndio.
Tunavyosema twende sawa kwenye fursa za kiuchumi, twende sawa kwenye fursa za kisiasa, twende sawa kwenye fursa za kijamii na kadhalika, bado kuna vitu ambavyo vinawarudisha nyuma wanawake.
Ndio.
Ni sawa sawa na wewe hapo tulivyosimama au tulivyokaa hapa, kuna mwanamke hapa pembeni unasema unagonga kengele sote tukimbie.
Sawa.
Lakini mwanamke yeye amefungwa minyororo miguuni na unatarajia sote tufike kwa pamoja sehemu fulani. Atashinda nani? Kwa hivyo mimi nisiyefungwa minyororo nitafika wa kwanza. Huyu bado. Kwa hiyo minyororo ile ni ipi? Mmoja ya mnyororo tunaosema ndio hii rushwa ya ngono kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, kutolea mfano mzuri tu mdogo. Tumebaini rushwa ya ngono iko vyuo. Vyuoni tunasema mtoto wa kike, mtoto wa kiume anaenda kupata haki ya elimu ambayo ni haki ya kila mmoja. Na ndio maana tunasema haki ya elimu ni haki ya kila mtu. Mwanamke na mwanaume wanapaswa wote wapate nafasi sawa.
Sawa.
Sasa tunavyosema hivyo, mwanamke anaenda kuomba rushwa ngono sehemu ile, anasumbuliwa. Na kwa utafiti uliojitokeza wanasema asilimia 89 ya watu ambao ya wanawake hapa nchini wanabugudhiwa au wanapata changamoto ya rushwa ngono, aidha kwa kuombwa, kwa kusumbuliwa au kuonyeshwa viashiria vya namna hiyo.
Sawa.
Sasa kitu kile kinapelekea mwanaume kutobugudhiwa, mwanamke anafanyaje? Hanabugudhiwa. Tumeona matendo na matokeo ya kuombwa rushwa ngono sehemu za shule au vyuoni. Ni msichana lazima aidha kusap, tumeoshaona katika maeneo ya vyuo.
Kwa maana kusap ni kufeli, kufeli.
Yani ni kama kufeli tu. Anasumbuliwa na mwadhili muda wote akiwa shuleni na mwisho wa siku anafeli masomo. Na wengine ukata tamaa kabisa. Sehemu za shule tu, kwa sababu tunavyozungumza rushwa ya ngono iko vyuoni, lakini watu wanasema vyuoni tu, lakini sisi tumeonyeshwa dhahiri inaanzia hata primary.
Sekondari, shule za msingi na shule za sekondari.
Kwa maana shule za msingi.
Mwanafunzi yuko darasa la 7.
Kwa mujibu wa tafiti, kwa tafiti ambayo umezifanya.
Tafiti, na tumefanya zoezi hili na TAKUKURU wenyewe na sio DOVU hapo peke yetu, na TAKUKURU wenyewe wamebaini na wamesikia sauti za wananchi. Unajua hivi vitu lazima usikie sauti za wananchi moja kwa moja, wanasema nini.
Sauti sawa sawa.
Wapo walimu wanaomba rushwa ya ngono kwa wanafunzi na ni haki ya mtoto wa kike kusoma. Tumebaini sehemu pengine za kazi kama TRA, mwanamke anaomba rushwa ya ngono ili apunguziwe nini makadirio ya kodi. Tumeona sehemu za polisi, sehemu za kutolea haki, na tunasema haya yote ni watendaji wale wasiokuwa waadilifu tu ndio wanafanya vitendo vya namna hii, wanachafua taasisi husika.
Kwa maana wanachafua taasisi husika. Kwa hivyo wakati unafanya tafiti hizi mlikuwa na taasisi ya kupambana na rushwa kwamba
TAKUKURU washafanya, sisi tumeenda kwa sababu tumebaini utafiti wa TAKUKURU, yes, tukauendeleza pale pale kwa kuangalia zile gaps walizozibaini, changamoto zilizobainishwa, ndio utafiti unavyofanya.
kwa hiyo mmechukua ule utafiti wa taasisi ya kupambana na rushwa mkauendeleza pale ambapo sawa, ndio utafiti wenyewe unavyotaka.
Tuseme zaidi kwa nini jambo lizungumzwe? Kwa mfano tunasema utafiti, kwa mfano tumebaini kwa mfano mwaka 2015 mpaka 2019, sawa, makosa ya rushwa ya ngono kwa mfano mkoa mmoja wa Mtwara, sawa, yamebainika makosa 4 tu. Hii inaonyesha nini? Yapo makosa mengine ya rushwa, sawa, yanaripotiwa kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini rushwa ya ngono hairipotiwi. Makosa 4 peke yake. Lakini ukienda kuuliza wanawake sasa hivi wa mkoa ule, kila mmoja anasema anavyosumbuliwa na rushwa ya ngono maeneo yale. Sasa tumebaini kwamba changamoto ni nini? Inawezekana ni uelewa wa wasichana, wa wanawake, kwamba pengine hawajui kabisa kama vitu ambavyo wanavyosumbuliwa navyo ni haki yao. Ni haki ya mwanamke kuomba kazi na kupata kazi kama kazi ile ipo na kama anastahili. Ni haki ya apate kazi, kwa nini asumbuliwe?
Apate kazi
Popote pale, iwe kwenye private, iwe kwenye public, lazima apate fursa ile kama anafanyaje, anastahili, kama ana vigezo.
kama ana vigezo.
Ndio tunachokizungumza.
Sawa.
Sehemu zozote za biashara tumebaini hata wanawake kwenye sehemu za biashara wanasumbuliwa. Tumebaini
Kwa hiyo utafiti wenu ulilenga katika taasisi,
maeneo ya kazi. Tunavyosema maeneo ya kazi ni maeneo yote, biashara, private sector, umma, yote hiyo, kwa sababu kote huku wanawake huomba fursa za kazi, za ajira, wengine hupandishwa vyeo, wengine na kadhalika.
maeneo yote
Kwa hiyo wanawake
na maeneo ya elimu na elimu.
ya elimu kama vyuoni na mashuleni.
Sawa.
Kwa hiyo tumeshirikisha walimu, tumeshirikisha wahadhiri, tumeshirikisha TAKUKURU wenyewe, tumeshirikisha polisi, tumeshirikisha mahakama, hasa kwenye maeneo kwa mfano kama ya Mtwara kwa kiwango kikubwa. Tunashirikisha waandishi wa habari ambao tunaamini na nyie mko kwenye taasisi kama hizi na usumbuliwa, na kwa bahati nzuri sana kwenye taasisi kama za kwenu hizi wenye maamuzi makubwa zaidi ni wanaume.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Sawa sawa. Sasa katika ni maeneo gani hasa ambayo yalionyesha kwamba rushwa hizi za ngono yamekithiri sana?
Maeneo yaliyokithiri vyuoni yamekithiri, tatizo ni kubwa zaidi, na kwenye vyama vya siasa. Lazima ili tuliweke bayana kabisa.
Ndio.
Kwenye vyama vya siasa kuna tatizo kubwa zaidi, na wanawake wamepiga kelele sana, wanalalamika kwa sababu ya mchakato ule unaowatoa wanawake kuanzia chini kuwateua mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo mchakato ule unaleta changamoto sana kwa wanawake. Kwa rushwa ya ngono hata kwenye vyama vya siasa ipo.
Ipo.
Na hapa tunapozungumza pengine watusikilize wanaotusikiliza wanawake wanaotaraji kuingia kwenye vinyang'anyiro mbalimbali na wale wanaofanya maamuzi ya kuwapitisha. Rushwa ya ngono kwa kweli inawakwamisha wanawake sana kwenye vyama vya siasa. Aidha hawapati nafasi zile, au wanapata kwa kutumia rushwa ya ngono, au wanatoa rushwa ya ngono na hawapati kabisa hizo nafasi. Kwa sababu kuomba rushwa ya ngono unaweza ukatoa na usipate ukakosa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni changamoto kubwa zaidi inakatisha tamaa wanawake. Lakini kujitokeza kwa wingi.
Kujitokeza kwa wingi.
Lakini kwa nini tunasukumwa na jambo hili?
Sawa sawa.
Tunasukumwa na jambo hili kulizungumza bayana kwa sababu ya athari zake. Kama unavyoona, athari zake ni kubwa zaidi. Pengine zinaweza kuwa hazijazungumzwa bayana, lakini athari zake ni kubwa. Tunasema kwanza tu ile kubadilisha haki ya mwanamke kuwa fadhila ni kitu kibaya sana.
Kwamba huyu mtu ana vigezo, ana sifa.
Ana vigezo, anastahili, ana sifa, na unataka kumfanyia unyanyasaji ili apate haki ile. Hiyo ni moja. Lakini ya pili kubwa zaidi ni ile kuathiri ile nani tunasema wanawake wanaoombwa, wanaotoa rushwa ya ngono kwa mfano, kama hana uwezo kwa mfano kwenye taasisi, hana uwezo, ameomba rushwa ya ngono ili apate fursa ile. Sawa, maana yake anaenda kuathiri utendaji wa sekta, idara na taasisi.
Au akikataa hakuna shida
Kwani lakini akikataa akiwa na maamuzi ya kuwasema sitaki,
na maamuzi. Ndio maana tunasema wanawake wanapaswa uwe na ujasiri kama unajiamini.
lakini na wao wanatengeneza vishawishi.
Sasa hilo ni jambo jingine. Hilo ni jambo jingine kwa sababu tunasema kwanza, na lenyewe tuliangalia, sio tu tuliliangalia, linasemwa bayana kwamba kuna wengine wanatengeneza mazingira ya kushawishi.
Hilo mliliangalia katika tafiti zenu.
Lakini tunasema bayana kwamba kimsingi athari kubwa zaidi tunasema wanawake lazima waangalie eneo la kifo, magonjwa, kupitia magonjwa.
Magonjwa ndio.
Wanaomba rushwa ya ngono. Tumebaini kesi mbalimbali za rushwa ya ngono wanazosema zinazotajwa ni kwamba anayeomba rushwa ya ngono atumie hata kinga. Sawa. Lazima waelewe kwamba kuna vitu vingine lazima wajue wananchi, wanawake, kwamba tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ambavyo matatizo hayo yanaweza kutatuliwa. Wanawake wengine wanashindwa kuripotiwa, unajua kwa sababu gani? Wanahisi kwamba wakienda kuripoti watavunja ndoa zao. Lakini kumbe sheria ya rushwa ya ngono haisemi hivyo. Haisemi kwamba mpaka utoe ngono ndo kesi ya rushwa ya ngono itatuliwe. Hapana. Hata vile viashiria, ukihisi kusumbuliwa, kuombwa rushwa ya ngono, hata kama hujalala na yule muhusika, hatua zinaweza kufanyaje?
Ndio. Ndio.
Zinaweza kuchukuliwa.
Zikachukuliwa.
Kwa hiyo hata hivyo, kitu kingine wanawake lazima wajue pia kwamba sheria ya TAKUKURU ya kupambana na rushwa imebainisha bayana kifungu namba 25, sheria namba 11 mwaka 2007 imeeleza, imetaja kosa la rushwa ya ngono kama kosa la jinai. Lakini mwaka 2016 kosa la rushwa ya ngono limekuwa kosa la uhujumu uchumi. Lazima watu waelewe hilo jambo kwamba la hujumu uchumi, kosa la rushwa ya ngono ni kosa la hujumu uchumi, la hujumu uchumi.
Kosa ni kosa la uhujumu uchumi.
Na ni kwa sababu ya athari zake. Nakwambia ukubwa wa athari za rushwa ya ngono ni kubwa. Nimekwambia magonjwa, nimekwambia kubadilisha haki ya mwanamke kuwa fadhila, nimekwambia tatizo la kudhoofisha utendaji wa taasisi, kwa sababu mwanamke ambaye hana uwezo anabadilisha, anadhorotesha utendaji kwenye taasisi fulani, kama ni serikali, kama ni ya private, kama hivi, bado utendaji wake utakuwa unasumbua. Lakini jambo jingine ni kwamba inafanya wanawake na wasichana wawe watumwa wa ngono, jambo ambalo ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo tunasema rushwa ya ngono inaua, kwa lugha nyingine inaua kabisa. Kwa hiyo tuna sababu ya kupambana wadau wote.
Unavyoona taasisi ya kupambana na rushwa inajitahidi katika kushughulikia ama
Kwa sasa, kwa sababu tokea mwaka 2017 kwa mfano, 18, 19, tumeona TAKUKURU wameelekeza nguvu zao kwenye kutoa elimu zaidi, kutoa uelewa kwa wanawake, kwa sababu hili jambo inaonekana wanawake wamekuwa hawana uelewa. Hata hivyo tumeeleza zaidi kwamba sisi kama wadau tunasema tunahitaji wanawake wamekuwa wakililia jambo la ulinzi wao baada ya kutoa taarifa, kwa sababu hilo pia ni changamoto kwamba tumebaini mtu ananiomba rushwa ngono, nikitoa taarifa usalama wangu utakuwaje? Hilo ni jambo muhimu ambalo tumekuwa tukiwaomba TAKUKURU walisimamie siri kwenye wale wanaotoa nini taarifa za matendo ya rushwa ya ngono kwenye maeneo ya kazi, kwamba anahisi akitoa taarifa juu ya rushwa, kama ni bosi wake atafukuzwa kazi. Lakini naweza kuambia kwamba sheria ya rushwa ya ngono au sheria ya kupambana na rushwa ilivyotungwa ilibainisha na iliona haya mambo yote kwamba kuna changamoto labda ya kupata ushahidi na ya watu kutoa taarifa, lakini kuna changamoto pengine kwenye kukusanya ushahidi zaidi, kwa sababu rushwa ya ngono ni tofauti na makosa mengine.
taarifa.
Mtendewa au muhanga wa jambo lile ndo anapaswa afanyeje? Atoe taarifa yeye mwenyewe na ashiriki kwenye mchakato wa kukusanya nini?
Taarifa.
Ushahidi. Ushahidi. Kwa hiyo ukikosa ushahidi maana haliwezi kuchukuliwa, kwa sababu mtu hataweza kumshika na yuko guest. Unasema sasa mimi nimekuja na mpenzi wangu, sasa mnaniingia kwenye faragha zangu bwana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba jambo hili, kwa hiyo lazima wanawake wawe jasiri kutoa taarifa moja kwa moja wakiwa wanajua kwamba jambo hili ni kinyume na sheria, lakini linakandamiza utu wa mwanamke.
Sawa sawa sawa. Mmefanya utafiti ambao umehusiana na masuala hayo ya athari za rushwa ngono katika maeneo ya kazi, katika sekta ya elimu na vyuoni hasa.
Vyuoni, vyuo na sehemu za kazi.
Mapendekezo yenu ni yapi hasa mliokuja nayo katika kuhakikisha tunakabiliana na jambo hili?
Na jambo hili. Kuna mambo kadhaa tunatamani tuyaone. Moja, kuendelea kutoa uelewa, elimu ya kutosha Watoto wa kike na hata kuanzia shuleni na vyuoni na maeneo ya kazi. Wanawake imebainika kwamba hawajui kama akili yao inavunjwa na utu wao unapotea kupitia matendo haya. Hiyo ni moja. Mbili, katika kuongeza uelewa tuelekeze zaidi wanawake wawe wajasiri kwenye kuzungumza jambo hili.
Kuzungumza. Ndio.
Tunasema tuvunje ukimya. Tuvunje ukimya ili kupambana na rushwa nini?
Ukimya.
Rushwa ya ngono. Nakumbuka mwaka jana toka mwaka 2017 DOVOP tulianzisha kampeni inasema mwanamke simama, paza sauti na chukua hatua kutokomeza ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono maeneo ya kazi. Tuvunje ukimya. Kwa sababu tatizo liko kwenye ukimya. Watu wanatendewa matendo haya, wanaona aibu, wanaona wanyonge, hawezi kusema, hawezi kulizungumza.
Alafu anabaki.
Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, kuviomba vyombo vyenye mamlaka kama TAKUKURU. Sawa. Kushughulikia kesi kwa uharaka na ziwe bayana, ziwe wazi, ili watu waone watu wanachukuliwa hatua zaidi, kwa sababu kama mnashughulikia kesi hizi kimya kimya, sawa, manake nini? Manake watu hatajua kama kuna tatizo linatokea, watu wanatoa taarifa na watu wanashughulikiwa. Kwa hiyo inawezekana watu wapo wengi sana. Tulivyoanza kutoa uelewa huu, wanawake na wasichana maeneo tofauti, tumeanza kuona kesi mbalimbali wanawake wanaripotia.
Zina
Tumeona Zanzibar, tumeona
hivi sheria iko ina udhaifu fulani ama sheria iko imara katika sheria haina utekelezaji wa sheria
sheria haina tatizo, sema tu tuitekeleze, utekelezaji wake kwa kiwango kinachotakiwa, ukiambatana na kutoa uelewa wa kutosha kwa wananchi. Hata vyombo vyenu vya habari hivi vitumike kutoa uelewa wa kutosha kama tunavyotoa hivi.
kama tunavyotoa hivi Sawa. Sasa tunamalizia namna hii. Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu ambao utakofanyika Oktoba mwaka huu.
Oktoba Ndio.
Nimekusikia ukisema kwamba moja ya maeneo ambayo mligusa ni eneo la vyama vya siasa.
Ya maeneo, yes, vyama vya siasa
Na ukasema kwamba ni moja maeneo ambayo yana hiyo mambo viashiria.
yanaviashiria hivyo, na wengine wamepita kwa njia hizo.
Kwa hiyo ushauri wako ni nini hasa katika tunapoelekea huko?
Mimi nasema kitu kimoja. Kwanza ni waombe wanawake ambao wamepata fursa kwenye nafasi za maamuzi kulisemea hili bila uoga, bila aibu, kwa sababu rushwa ngono ni mzunguko. Yule aliyekuomba rushwa ngono amekuomba wewe, lakini kuna siku atakumwomba mwanao. Yule yule aliyekuomba tukimwacha tu atakuja kumwomba mtoto wako. Kwa hiyo tuna haja ya kutokulionea aibu jambo hili, kwa sababu matendo haya yako hospitalini, yako polisi, yako magereza, yako sehemu za kazi kama hivi, yako shuleni, yako majumbani, yako kila eneo. Na ni matendo ambayo yanatokana na mfumo dume na tabia za kukandamiza haki za wanawake. Sasa kwenye vyama vya siasa ni waombe tu kitu kimoja, kwamba kwanza wanawake wenyewe walioko kule wawasaidie wanawake wengine kabisa, ndio jukumu la kwanza, kwa sababu kama wanawake hawawezi kuwasaidia wanawake wengine ambao wanaingia kwenye mchakato ule, manake kidogo ni tatizo. Lakini wale viongozi wa vyama vya siasa
Na wana taasisi zao kama ulingo wa vyama vya siasa, umoja wa wanawake, ndio.
ndio vya siasa, wale umoja wa wanawake ule ni nini, Chadema huko, CCM kule,
Kwa hivyo hayo mapendekezo umepeleka huko.
hapa wanaweza kwanza wakatusikia kabla ya yote, hapa watusikie na wachukue hatua zinazostahili.
Hatua sasa
Lakini jambo jingine, wanawake wajiamini, wanaoingia kwenye vinyang'anyiro hivyo wajiamini. Kama una uwezo, ingia kwa uwezo wako na usitegemee fadhila ya aina yoyote, na mwisho wa siku ukaangukia kwenye vitu ambavyo vinavunja utu wako kama mwanamke. Lakini jambo la tatu, wale wanaofanya maamuzi kama ni wanaume waache kutumia nafasi zao vibaya kuwakandamiza wanawake.
ndio
Vyeo, fursa zao walizokuwa nazo, madaraka waliokuwa nayo wasiyatumie vibaya, mamlaka waliokuwa nayo wasiyatumie vibaya kumnyonya mwanamke, wasiyatumie vibaya kuwanyonya hao watoto wetu, kwa sababu rushwa hii unajua mtu anaweza kahisi halimuhusu, lakini wewe uko hapa, mtoto wako yuko shule, inawezekana anaomba rushwa ngono.
mamlaka waliokuwa nayo.
Mimi mtoto wangu inawezekana anaomba rushwa ngono, niko hapa linazunguka, niko hapa nazungumza, inawezekana mke wangu yeye anataka kuomba kazi sehemu nyingine, anaenda kuomba rushwa ngono.
Kwa hiyo lazima ndio. Kwa hiyo unapomfanyia mtu fulani unajua na tabia hiyo itakuja.
Sawa, unamfanyia ujue na wewe jambo lingine linatokea. Kwa hiyo kama itakuja. Kwa hiyo kama hili jambo tulizungumzi kinagaubaga kwa uwazi, unaweza kuhisi kama nimeomba rushwa ngono, nimemtumia mwanamke bwana, limekwisha.
Imekwisha.
Lakini kumbuka na wewe inawezekana wakwako yuko anaombwa, mtoto wako anaombwa.
Una ndugu yako, mtoto wako.
Inawezekana wewe ukaumwa ukaenda hospitalini, daktari akaomba mke wako rushwa ngono na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo baya ambalo tunapaswa tulipige vita. Wanaume tuache tabia ya kutumia mfumo dume kuwakandamiza na kuwanyonya wanawake. Ni unyonyaji wa ile juu sana. Mpe haki yake, mwajiri, mpe fursa.
Kama anafanyaje? Anastahili. Na wanawake waache tabia ya uzembe kama wengine ambao tumesema kwamba wanategemea favor kama hizo. Watumie nafasi yao kujishughulisha, watumie nafasi yao kujiongezea thamani, wawe na sifa kwa kazi wanazofanyaje, wanazoziomba. Na hata kama hakustahili, unajua kuna tatizo jingine, inawezekana unastahili ukaomba rushwa ya ngono. Inawezekana ustahili ukaomba rushwa ya ngono vile vile. Wasiostahili wanaona ni mteremko.
Wanaostahili.
Wanaostahili ni manyanyaso makubwa zaidi, kwa sababu ana sifa na anaomba rushwa ya ngono na anakataa pengine. Au anabaki kuwa kukubali rushwa ya ngono, anakaa kazini akiwa na msongo mkubwa wa mawazo na heshima yake inashuka pamoja na uwezo wake.
Wa mawazo. Inashuka pamoja na uwezo wake.
Kwa sababu kama umeingia kwa rushwa ya ngono, utatoka kwa, umeingia kwa fedhea, kwa kuvunjiwa hutu, utaondolewa kwa kuvunjiwa hutu vile vile.
Nakushukuru sana. Vile. Nakushukuru sana Bwana Clemence Mwombeki, mkurugenzi wa Door of Hope, Door of Hope Tanzania, kwa utafiti wao ambao umeufanya kuhusiana na athari ya rushwa ya ngono maeneo ya kazi, vyuoni na shuleni.
Of Hope Tanzania.
Ameeleza sana hasa nini kifanyike ili kuepusha kuongezeka kwa athari hizo. Kubwa zaidi ni kwamba unalomfanyia mwenzako leo unaweza ukafanyiwa wewe kwa namna moja au nyingine kesho. Kwa hivyo tuchukue hatua kama maelezo yake vile alivyosema Bwana Clemence. Kutojihusisha basi kwa kutotumia mamlaka yako, uwezo wako, sijui cheo chako na kila kitu kwa kujiingiza katika mambo haya ili kuepuka aibu na wewe ya kutokufanyiwa baadaye. Nakushukuru sana. Asante sana Bwana Clemence.
Asante sana.
Nakushukuru na mtazamaji. Tunapumzika. Nitarejea tena, bado tunamtafuta mkuu wa mkoa wa Lindi Bwana Godfrey Zambi kuzungumza naye kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa baada ya tukio lile la mafuriko kuathiri wenzetu huko mkoani Lindi. Napumzika na kisha nitarejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim.